Kama mapenzi nilikupatia, tena kwa uwezo wangu niliyojaliwa, kasoro nyumba na gari, kuku michumbari sikuwa navyo mama. Nilifanya juhudi zote limradi usende mbali, ila palipofikia
Hali ya leo ni nzuri sana kwetu sisi watu wawili, hali ya kijimvua. Sasha, ni muda mrefu sana toka mimi na wewe kufahamiana, ila sasa nimeona ni wakati sahihi wa kufahamu yale ambayo yapo ndani ya uvungu wa moyo wangu. Sasha, hakika sikufikiria katika maisha yangu nitakuja kupenda, na hii inatokana na yule aliyoniumiza ndani ya moyo wangu.
Unaweza kuniambia Ayubu alikufanya nini?
Aliniacha kutokana na kipato changu kidogo, alishindwa kunivumilia na akitaka mafanikio ya haraka sana Sasha, pasipo kufahamu maisha mazuri yanatafutwa kujituma pamoja na uvumilivu. Sasha, nakupenda sana tena toka ndani ya moyo wangu. Tafadhali Sasha.
na kama mapenzi nilikupatia, tena kwa uwezo wangu niliyojaliwa, kasoro umaskini wangu ndio huu, umaskini wangu ndio huu, umaskini wangu ndio huu. Na kama unanipenda njoo tu, na kama haunitaki Sasha nenda tu. Na kama unanipenda njoo tu, na kama haunitaki Sasha nenda tu. Okay, subira subira, nimevuta sana, na kama vikwazo vingi nimepambana, watu shani roga nikapambana mpaka mtano nona nimezuba. Umaskini wangu unanifanya nione chizi.
Unajua babe, Manyota yuko sawa kabisa.
Kwa nini?
Yote kwa sababu ya Sasha. Manyota anampenda sana Sasha, lakini Sasha imekuwa ni ngumu kumwelewa. Isitoshe, mimi nishamfuata Sasha zaidi ya mara tatu na zote ikagoma. Manyota pia kashamfuata na pia imekuwa ni ngumu. Emfanya kitu basi baby, Manyota awe na Sasha.
Sasa kama wewe umeenda umeshindwa, mimi nitaweza?
Ah baby, wewe yule ni rafiki yako bwana, hawezi kukupinga. Fanya hivyo, si unanipenda?
Nakupenda.
Basi naomba fanya hivyo.
Sawa, nitajaribu.
Ah, sio utajaribu, niambie kwamba nitafanya, sio nitajaribu. Unajaribu kujaribu ndo nini bwana? Mimi sipendi kujaribu, nataka ufanye.
Sawa, nimekuelewa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Hii we vipi, mbona unanizuia njia? Ushazuia ngapi tangu asubuhi?
Ushamaliza eh?
Nimeanza.
Kamalizie.
Yaani matamu mwanangu.
Mwanangu kama fenesi.
Ah, wapi watu wapi mwanangu?
Ah, ili finesse sijui ametoka nalo chanika kofi hili. Maana yule jamaa yule vitu vyake ni amazing sana. Achana naye.
Alo mwenzenu na kitu naye sema kini. Alo, iko kitu.
Sasa unajichekesha nini sasa?
Mwenyewe kucheka.
Niwaambie.
Nini sasa nini?
Oya, sio poa. Oya, jana tulienda kuanza vile mwanangu.
Ikawaje?
Oya, mwanangu. Kilichotokea kule.
Sikilizeni vijana wangu. Leo ni siku ya kunywa na kurelax. Don't need. Nitalipa kila kitu. Tutapiga simu, sinia la nyama lije, nitalipa mimi.
Huna baya, huna baya bosi wetu.
Huna baya.
Umemuona?
Ah, baya.
Huna baya.
Manyota wewe una hela. Wewe una hela bosi, wewe una hela.
Hana baya bosi wetu.
Mbona hapa pamepoa kama pana msiba?
Tunashangaa bosi wangu.
Oya, tuwekee mziki basi.
Weka ngoma, weka ngoma DJ.
Yaani
Kwa nani amekwambia cheza na bwanangu?
Kwa gani bwana bongo ulipa kibali.
Malaya.
Tulieni basi kwanza. Tulieni basi kwanza.
Kwa bwana gani? Kwanza
Tulieni basi kwanza.
naye muda tu.
Tulieni basi kwanza.
Wewe vipi kwani ulipa kibali?
Jamani tulieni kwanza.
We malaya tu wewe.
Tulieni basi kwanza shemeji, tulia
Malaya wewe.
Malaya.
kwanza.
Kwa bwana gani kwanza?
Cheza na bwanangu.
Kwa bwana gani? Kama
Usikie aibu
Jamani tulieni kwanza.
nilikuwa namtaka nikatoka naye muda
mwanamke wewe.
Nyie, shemeji, tulia
baba ni wewe.
Kahaba tu
basi.
Niache hawezi kuniita mimi kahaba huyu.
wewe. Acha tena ukome kumzoea mume wangu.
Ukome mwenyewe.
Shemeji, tulieni basi.
Ukome mwenyewe.
Oa mtu ondokeni, tuondokeni.
Ukome wanaume za watu hawa.
Ukome mwenyewe vipi?
Oa, tuondokeni baby, tuondoke.
Muone, muone.
Tuondoke baby. Oa, kwa unaondoka na mimi unabakia na wewe.
Tuondoka na bosi.
Hem, tuondoke.
Kwaona basi, kwaona niache, si ndivyo? Kwaona niache. Kesho tutakutana kazini.
Tuondoke.
Tutakutana kazini kesho. Ndio nishakwambia tutakutana kazini.
Bibi mwanangu unanitia aibu bwana, mambo ya kule si ya kule. Mbona hivi unaita tena huku maskani mwanangu?
Hey, hey, ah. Na kama mapenzi nilikupatia tena kwa uwezo wangu niliyojaliwa, kasoro nyumba na gari, kuku michumbari sikuwa navyo mama. Nilifanya juhudi zote limradi usende mbali, ila palipofikia cha niende kimbie shari. Wala kuku alimpatagi mwewe, ila kwangu naona kiwewe.
Umaskini wangu ndio huu, umaskini wangu ndio huu, umaskini wangu ndio huu, umaskini wangu ndio huu. Na kama unanipenda njoo tu, na kama haunitaki Sasha nenda tu. Na kama unanipenda njoo tu, na kama haunitaki Sasha nenda tu. Okay, subira subira, nimevuta sana, na kama vikwazo vingi nimepambana, watu shani roga nikapumba mpaka mtano nona na masuba. Umaskini wangu unanifanya nione chizi.
Leo maji shoga yangu.
Asante. Mi hata sikai sana.
Shoga yangu, mbona mapema hivyo?
Natoka sokoni nataka nikapike.
Na ubuyu shoga yangu.
Ubuyu gani tena?
Jana nilikaa na mzee baba. Akaniambia kuwa kuna sponsor ametokea ukuelewa. Anakupenda.
Mkaka gani?
Sponsor mtu wa mjini baba.
Ni nani?
Anaitwa Doni.
Huyo Doni. Kamia kwako naye shogangu. Katuma machawa wake, kamtuma mpaka bosi sasa hivi kamia kwako naye shogangu. Kwani huyo Doni ana nini? Hivyo shogangu hujui kama Doni ana tabia mbaya mbaya? Doni ni mchafu mchafu mtaa mzima hapa mjini kote wanamjua yeye Doni. Na unataka kunitumbukiza na mimi humu.
Ila shoga yangu angalia hela. Kama ni uchafu ni wake mwenyewe, angalia hela. Mjini hela. Bila hela utakula nini? Utavaa nini? Uchafu utakuja kubadilika kama akiwa na wewe.
Unitake hapa kwako eh? Kama ukitaka nisije hapa kwako tena, endelea kuniambia habari za huyo Doni.
Basi shoga yangu, fanya maisha. Tuweze kugombana bure sababu ya mtu mwingine.
Hey, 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 ah, na kama mapenzi ni
Ukakusuke vizuri sana upate kupendeza mke wangu.
Kweli niache kuvaa malemba maana naficha ficha uchafu kichwani.
Kwanza hapo na ukianza kusuka mambo yanakuwa safi kabisa.
Afu Mai, unajua hapa mtaani kuna huyu Doni ananisumbua. Yaani mimi hata nishachoka. Mai, usifanye mpango basi twende nyumbani.
ndio huu, umaskini wangu ndio huu, umaskini wangu ndio huu. Na kama unanipenda njoo tu, na kama haunitaki Sasha nenda tu. Na kama unanipenda njoo tu, na kama haunitaki Sasha nenda tu.
Swala la nyumbani ni sahihi, ila kiupande mwingine ukiangalia kiuchumi hali yangu si sawa, na unavyojua biashara yangu yenyewe ni ya mkaa, najua jinsi ninavyotoka, yeah. Yaani mauzo si sana mwanzo, kwani unashindwa kuwapigia simu wazazi nyumbani waeleze ndio ifanyike huku huku?
Sidhani kama watakubali.
Amna bwana, wewe ni mtoto wa kike, jua ukiongea na mama atakusikia vizuri sana na atakuelewa tu. Sasha, hata ngukose mke wangu.
Mimi pia sitaki nikukose maana si unajua tena nakupenda.
Basi fanya hivyo basi, chukua simu hiyo hapo, mpigie mama.
Naita.
Halo.
Halo mama. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali? Salama. Za huko?
Huku si wazima.
Haya, kwema wanangu.
Sasa mama, kuhusu swala nilokuambia,
Swala lako
Eh.
hivi, wewe mwanaume yuko serious kweli na kukuoa au anakutania tu?
ndiyo yupo serious. Eh.
Kama yuko serious, basi ngoja uongee na baba yako mwanangu.
Kwani mama haujamwambia?
Baba yako nilimwambia, ila ukiongea naye wewe pia ni vema.
Ah, basi mpe basi nimsikilizie.
Sawa. Ba Sasha, simu hii ongea na mtoto.
Oh. Naye haya.
Halo. Eh, baba, shikamoo.
Malao za asubuhi.
Salama baba, sasa ulipata taarifa?
Taarifa nimeipokea.
Ah, nakusikiliza, mpe mrejesho.
Vizuri sana. Mumeo naye hapo mchumbako.
Eh.
Mpe simu.
Mzee shikamoo.
Marahaba za asubuhi. Mzuri tu, habari za nyumbani? Haya, nipe taarifa mwanangu.
Kama alivyokueleza, ila mzee nilikuwa naomba kitu kimoja kwa sababu kidogo hali yangu ya kiuchumi haipo sawa. Kwamba masuala ya ndoa sasa ingefanyika kwanza huku huku, alafu baadaye mambo ikikaa sawa kiuchumi nitakuja huko nyumbani.
Okay. Vizuri, mimi nimekusikia. Lakini kutokana na hali ya uchumi jinsi ilivyo sasa hivi, na nyinyi mmesema hali ni ngumu huko kwenu, mtafuteni kadhi, mimi nitampa idhini kama walii, ili zoezi lenu la ndoa likamilike, afu mengine atajiri baadaye. Huyo naye huyo mchumba wako naye hapo karibu. Mpe simu.
Eh, baba.
Na mwanangu.
Eh.
Sasa nimeacha maagizo kwa huyo mchumba wako. Mtafuteni kadhi wa hapo kijijini, hapo mtaani kwenu.
Kazi.
Kadhi ni mtu ambaye anachukua mbadala wangu mimi walii ili nimpe idhini ya kuwafungisha ndoa.
Ah, sawa. Haya baba, asante.
Ah, nashukuru sana kwa taarifa nzuri. Mama Sasha. Hebu njoo.
Umaskini wangu ndio, umaskini wangu ndio, umaskini wangu ndio.
Basi umeona sasa kitu rahisi hicho. Wewe ulikuwa unaogopa jamani.
Na kama unanipenda njoo tu, na kama haunitaki Sasha nenda tu. Na kama unanipenda njoo tu, na kama haunitaki Sasha nenda tu. Okay, subira subira, nimevuta sana, na kama vikwazo vingi nimepambana, watu shani roga nikapumba mpaka mtano nona na masuba umaskini.